Kuna kitu kinaachiliwa sasa. Kuna nguvu ya giza inapigwa iliyozuia matokeo muda mrefu kwenye maisha yako, iliyozuia. Ninasikia Bwana anakukumbuka. Yes. Kuna watu wanakumbukwa na Bwana. Wako wapi? Roho Mtakatifu wako wapi? Hapo hapo walipo, inua mikono vizuri. Kuna nguvu ya Mungu inapita. Wanakumbukwa, wamelia miezi 6 iliyopita. Ni miezi 6 tumeanza leo, ikiwa leo ni tarehe 1 mwezi wa 7. Kuna watu wanakumbukwa, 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 wanakumbukwa. Kuna nguvu ya Mungu inapita, inapita. Ninaona vitu vikidabo, kazi zao zikienda katika jina la Yesu. Kila nguvu ya giza iliyokuwa imesimama ianze kuachia, ianze kuachia, ianze kuachia, ianze kuachia. Inaachia. Kuna nguvu ya giza inaondoka, inaondoka, inaondoka. Kuna giza kwenye ofisi yako inaondoka. Kuna giza kwenye biashara yako inaondoka. Kuna giza kwenye ndoa. Kuna giza, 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 giza. Biblia inasema nuru yang'aa gizani. Wewe pepo uliye nyuma ya hiyo giza, wewe pepo uliye nyuma ya hiyo hali, saidia ule mtu kule, mlete huko kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Kwa inua mikono, funika macho. Ila giza nafukuza kila giza, giza la kipepo limeletwa na magonjwa ili wasaidia watu huko katika jina la Yesu. Piga kelele ya shetani, piga kelele ya nguvu za giza. Inua mikono vizuri. Ni miezi 6 ya mtu, ni miezi 6 ya mtu, ni miezi 6 ya mtu, ni miezi 6 ya kwako. Bwana kukupa maongezeko. Mungu anataka umalize mwaka kwa ushindi. Miezi 6 hii inayofuata, Bwana anataka kufanya jambo jipya. Kuna kitu Mungu anataka kushangaza. Kwa jina la Yesu mimi napiga kila roho inayozuia maongezeko. Yes. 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 Kuna mtu Mungu anaongeza kitu, anapambana na kitu, kuna kitu kinaongezeka kwenye maisha yake. Mungu anapambana na ninaona nguvu ya giza iliyokuwa imezuia kukabidhiwa kitu kwenye mikono yake. Mungu anapambana nayo, anapambana nayo, anapambana nayo. Ninasikia moto unapita hapo hapo, huo moto zianze kuondoka hizo nguvu za giza. Mungu anapambana, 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 anapambana. Kuna watu wangekuwa mbali, ila kuna nguvu ya giza imesimama. Roho za mizimu zimesimama. Piga kelele haraka, mwachie huyo mtu, mwachie huyo dada, huyo dada, huyo dada, huyo dada ambaye kila akipata matokeo anaishia kutibu magonjwa. Kila anapofanikiwa vinaishia kwenda kwenye misiba. Kila anapofanikiwa hakuna maongezeko. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haya, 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 moto, moto Bwana, moto Bwana, moto Bwana, moto. Piga kelele pale ulipo, piga kelele pale ulipo, piga kelele, toka giza, toka kwa jina la Yesu. Saidieni huyo, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Piga kelele wewe uliyekaa kama ugonjwa kwenye hilo tumbo, kwenye hilo tumbo, kwenye hiyo afya, toka, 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 toka kwa jina la Yesu. Kuna mtu alitamkiwa kwamba tuone atakapofika. Yes, inua tu mikono. Kuna mtu alitamkiwa, kuna maneno yako walikutamkia kwamba tutaona utakapofika. Narudia, natengua hayo maneno kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hizo alama zao walizokuwa wameweka kwa maneno, nazitengua, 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 nazitengua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wewe inua tu mikono, kuna nguvu ya Roho Mtakatifu inapita. Miezi 6 hii ni miezi ya mtu mmoja kukumbukwa. Yes, kuna mtu anakumbukwa na Bwana. Anakumbukwa, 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 anakumbukwa na hicho alichokuwa amekisubiria anakabidhiwa. Msaidie yule kule nyuma, msaidie yule kule nyuma kwa jina la Yesu, msaidie yule kule nyuma kwa jina la Yesu. Anakumbukwa, anakumbukwa, anakumbukwa kwa jina la Yesu. Kila pepo aliyekuwa ameshikilia neema yako isikufikie, alikuwa ameweka zuio, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kuna mtu ninaona ofisini kwake, mahali anapofanyia biashara, Mungu anamtambulisha, anamtambulisha. Ninaona Mungu akimtambulisha kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Yuko wapi? Yuko wapi? Yuko wapi? Yuko wapi huyo Roho Mtakatifu? Yuko wapi? Ninaona akiwa na watu wengi sana, Mungu akimtambulisha kwa watu wengi sana, na ndio mwanzo wake wa kuanza kupiga hatua mpya katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninaiachilia hiyo neema, ninaiachilia hiyo neema, ninaiachilia hiyo neema ya utambulisho juu yako. In the mighty name of, saidia huyo, in the mighty name of Jesus. Saidieni huyo. Kuna mtu ninaona anakabidhiwa funguo, anakabidhiwa funguo za ofisi. Rapaya bado zekaya. Yes, yes, Roho Mtakatifu, huyo mtu pale pale alipo ofisi, ninaona wanamkabidhi ofisi, mbingu zinamkabidhi ofisi. Hiyo ofisi ninaona kulikuwa na vita kwenye ulimwengu wa roho wa kwamba hatakabidhiwa, hatakabidhiwa. Miungu ilikuwa imekataa kwa sababu hawataki kuona hatua zake za maongezeko, lakini nasikia anakabidhiwa kwa jina la Yesu. Haya, hiyo miungu ipige kelele, ijisalimishe, huyo mtu akabidhiwe hiyo ofisi. Saidie kule nyuma, yule aliyebeba mtoto kule, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hiyo miungu ipige kelele, miungu ipige kelele, miungu ipige kelele, akabidhiwe, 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 akabidhiwe hizo funguo, akabidhiwe. Chukua mtoto haraka, akabidhiwe, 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 akabidhiwe. Leta huko mbele kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, leta huko mbele, akabidhiwe kwa jina la Yesu. Leta huko mbele,